Ee Mungu wa mbinguni, Jehova unijaze. Mungu ututumie kama chombo chako. Sisi ni wanadamu tu, lakini Mungu ututumie, na kila roho zote mbaya za kupinga neno lako wakati neno lako linapoenda kuhubiriwa, Baba, ninakataa katika jina la Yesu Kristo la Jehova. Kila roho za uchovu, za usingizi, kila ngome zote, kila madhabahu zote, Baba, ninaharibu, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho zote za kuchanganyikiwa, roho za confusion, Baba, ninavunja, ninakataa katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa akifundisha asubuhi,
E thuolo ma jatich Nyasaye ne puonjo kod okinyi,
yaani niliangalia nikaona kama ni kama tulikuwa katika roho moja,
norango boneno ka gima ne gintiere kamoro achiel.
kwa sababu alifundisha kuhusu Roho Mtakatifu.
Nikech nopuonjo kowuok kuom Roho Maler.
Na hapa pia tunaposoma andiko hili
To kata kae bende ka wasomo ndiko,
tunapata ya kwamba watumishi wa Mungu hawa walijazwa na Roho Mtakatifu.
wayudo ni nyithi Nyasaye nopong' kod Roho Maler.
Na alisema ya kwamba ili ufanye kazi ya Mungu inastahili ujazwe na Roho Mtakatifu.
To nowacho ni mondo mi iti tij Nyasaye nyaka pong'i kod Roho Maler.
Ili uwe na ujasiri lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Mondo ibed kod chir nyaka ibed kod Roho Maler.
Na tulifundishwa kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye Yesu alituahidi akienda mbinguni.
To nopuonjwa ni Roho Maler en mich ma Nyasaye nosingonwa kodhi e polo.
Ndiposa wakati alikuwa akipaa kwenda mbinguni, kabla hajapaa bado,
Emomiyo e thuolo manonego bed nowuok kodhi e polo kapok nofuyo,
Biblia inasema ya kwamba alikusanya wanafunzi wake pamoja.
Ndiko wacho ni noluongo jopuonjrene kanyakla.
Biblia inasema kwamba na akawaambia kwamba msitoke hapa Yerusalemu kwanza
Ae owacho negi ni pod kik uwuog Jerusalem ka,
mpaka nitawatumia msaidizi ambaye atawasaidia.
nyaka e thuolo mabiro oronu jakony mabiro konyou.
Hiyo ndiyo Roho Mtakatifu Mungu aliahidi ya kwamba atatuma kupitia watumishi wake.
Mano e Roho Maler ma Nyasaye nosingo ni biro oro kokadho kuom tich.
Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hauwezi ukafanya chochote,
Nikech ka onge Roho Maler to onge gima inyalo timo.
na hauwezi ukakuwa na ujasiri.
To ok inyal bedo kod chir be.
Wewe utakuwa mwoga tu, kwa maana hauna Roho Mtakatifu.
Ibiro bedo abeda kiluor. Nikech ionge kod Roho Maler.
Lakini wakati utajawa na Roho Mtakatifu, hata ukiomba hauwezi ukaogopa chochote.
To thuolo mibiro pong' kod Roho Maler, kata kilemo to ibiro bedo ni onge luoro.
Hata ukitoka nje barabarani, wewe utaomba Mungu.
Kata kiwuok idhi e ndara to ibiro lamo alama Nyasaye.
Hautajali ni kana kwamba watu wanakuangalia.
Ok ibiro dewo ni oganda ng'iyi.
Hautajali ni kana kwamba watu watakuonaje, kwa sababu utakuwa katika Roho.
To ok ibiro dewo ni dhano biro neni nade. Nikech biro bedo ni isedonjo ei Roho.
Yaani utasikia vizuri.
E thuolono ibiro winjo maber.
Hata